Tulikuwa tunaenjoy tukikuangalia wakati una dance pale chini. Nafikiri ni mnyama ambaye amesababisha wewe ufurahi sana. E bana, kwanza hongera kwa kupata ushindi hii leo.
Hii kwa Simba ni kawaida kupata burudani hizi, kwa hii tumezoea. Tumejiandaa toka msimu unaanza au toka misimu mitatu tumejiandaa. Pamoja tulitoka msimu uliopita kwa bahati mbaya dhidi ya UD Songo, lakini tukajua wapi tulipojikwaa. Sasa tukajiandaa. Hii inaweza kusema wasivyokaa vizuri au wasivyojiandaa wenzetu tunaweza kuchukua taji. Tulikijua tunachokifuata taifa nini. Pamoja Simba tumekatazwa mashabiki tusiingie ndani, lakini asubuhi tu tukaja kwa sababu ya wachezaji wetu, toka wanaingia wanatukuta tumekaa geti kubwa, tukamwambia tuko nje, mlipo tupo, mlipo tupo, mtapoenda na sisi tuko nyuma yenu. Na kweli wameingia uwanjani, tukitoka veve tunaambia bado tulikuwa na nyinyi, tuko nyuma yenu. Yeyote anaingia Lupaso, sio kukataza mashabiki tu, hata kama wazime taa yoyote anakufa. Hata kama wazime taa yoyote anakufa. Sio kukataza mashabiki, hata wazime taa anokanyaga Benjamin National Stadium Lupaso, tunachinja kama kuku.
Baadhi ya mashabiki ambao sasa hivi wanakutazama wana maswali ya kujiuliza, huyu shabiki wa Simba yupo kifua wazi, lakini hapa uwanjani alikuja na nguo gani juu?
Hii ni raha ya Simba ya kwanza. Nimekuja na jezi vile ya Simba. Umeiona hii jezi? Hii jezi hii 2014 ni mashabiki wa Simba wenye roho ngumu ambayo tunakuja wakati wa Ukawa wa Aden Rage. Shabiki wa Simba yote ukimwona na jezi basi ujue shabiki wa Simba ambaye ana roho mbaya. Kipindi hicho tunakuja taifa 2014, mashabiki tunapenda mpira, lakini mashabiki unazi ilikuwa waji. Mashabiki sisi watu wa mpira ndio ilikuwa tunakuja. Ndio jezi niliyokuja nayo leo. Ma 2000 jezi mpya ninayo, nina jezi mpya 6. Lakini nimekuja na jezi hapa kwa mashabiki watu wa mpira ndio ilikuwa tunapenda jezi. Kipindi hichi akina Musa Hassan Mgosi, akina Amisikiza Diego, Simba ambayo walitususia mashabiki wengine ilikuwa tunakuja. Lakini sisi kwa tunanunua jezi kama hii, bado ilikuwa tunavaa, tunaamini kwamba Simba ipo siku, ipo siku, one day tutawatesa kama hivi mashabiki. Sasa mashabiki,
Nikuulize swali la kizushi.
niulize.
Swali moja la hivi, kwa Simba hii inaweza kachukua kombe la dunia?
Simba kama ingekuwa vilabu tunaruhusiwa kushiriki vilabu, basi tunabeba. Na kwa vile kuna kombe ya upande wa vilabu wa dunia, upande wa vilabu wa dunia lipo, basi kwa Simba hii yoyote atoka mbele tutamfunga, yoyote atoke kuna upele tutamkuna.
Ni mchezaji gani wa leo ambaye amekukosha sana?
Mimi wachezaji wa Simba sio mmoja, kwa umoja wao wakiwa 12 na mashabiki tukiwa, wachezaji wakiwa 11 na mashabiki tukiwa wa 12, tukiwa nje ya uwanja pamoja tuingia, basi wachezaji wote wananikuna na mashabiki wote niliokuwa nao. Letu ni hili moja, tutamfunga yoyote uwanja wa Taifa hata kama wazime taa.
Ndio. Baadhi ya mashabiki wengi wamesema ya kwamba Simba leo ameshinda kulingana na jezi ambayo ya mpinzani wake alikuwa amevaa. Unadhani rangi ya njano imesababisha Simba leo amfunge El Merreikh goli nyingi?
Si ya njano kwanza, jezi sio timu. Timu ni nembo. Timu ni nembo. Awe Al Ahly avae jezi nyeupe tutamfunga. Awe Al Ahly kavaa jezi nyekundu tutamfunga. Awe Al Merreikh kwake alivaa jezi nyekundu tutamfunga. Yaani Simba maandalizi yetu yoyote atoka mbele tutafanya kazi yetu kama anavyotoa kazi.
Hapa kwa Mkapa. Ikumbukwe Simba katika dimba hili la Mkapa hakuwahi kupoteza mchezo hata mmoja, na leo wamedhihirisha ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwa kumfunga El Merreikh goli 3-0. Nazungumzia katika kundi A, ni Simba pekee ambayo haijafungwa goli lolote. Clean sheet imezidi kuendelea kwa Aishi Manula. Simba wanasema wenyewe ni nguvu moja. Huyu ni shabiki wa Simba ambaye amevua mpaka fulana. Hii kiasi gani furaha imepitiliza katika moyo wake kwa Simba yake iliyompa ushindi. Jamaa anaonekana amefurahi. Siwezi kusema kwamba amelewa, lakini Simba ndio imemlewesha.
Mashabiki wa Simba baada ya kupata alama tatu hapa kwa Mkapa, mashabiki wanaonekana wanafurahi. Inakuwaje bro?
Poa.
Kama kawaida.
Fresh kabisa.
Eh bana, unazungumziaje ushindi wa leo?
Nice. Niwachukulia fresh kwa sababu kwanza wao walitegemea kana kwamba kama watakuwa wametudhibiti kutoingia mashabiki, ila sisi tumetekeleza tulichotaka na wachezaji wenyewe walikuwa wanajua kabisa sisi tunataka nini siku ya leo. Ndio maana tumekuja kwa support nje hapo hapa. Kushangilia kwetu nje tusharizika.
Bana, fresh fresh fresh. Eh bana, mtazamaji, bado tunapiga story na mashabiki. Inakuwaje babu?
Kama kawaida, kwa muda sana.
Muda. Hongera kwa kupata alama tatu leo.
Asante, asante, asante sana.
Unafikiri kitu gani kimesababisha leo mpaka ushindi?
Mshikamano, umoja tunakopo nao wana Simba ndio kila kitu. Tunashukuru sana, tunamuomba sana Mungu tuendelee kuwa hivi hivi. Tunashukuru sana.
Yes, hawa ni baadhi ya mashabiki wa Simba ambao furaha imezidi kipimo baada ya kupata alama tatu hapa kwa Mkapa. Ikumbukwe Simba katika dimba hili la Mkapa hakuwahi kupoteza mchezo hata mmoja, na leo wamedhihirisha ya kwamba kwa Mkapa hatoki mtu kwa kumfunga El Merreikh goli 3-0. Nazungumzia katika kundi A, ni Simba pekee ambayo haijafungwa goli lolote. Clean sheet imezidi kuendelea kwa Aishi Manula. Simba wanasema wenyewe ni nguvu moja. Huyu ni shabiki wa Simba ambaye amevua mpaka fulana. Hii kiasi gani furaha imepitiliza katika moyo wake kwa Simba yake iliyompa ushindi. Jamaa anaonekana amefurahi. Siwezi kusema kwamba amelewa, lakini Simba ndo imemlewesha.